ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, na naangalia kubwa zaidi nimesimama hapa tena kwanza kuwashukuru Waislamu. Niwashukuru Waislamu wengi wa Ulaya, Waislamu wa Oman. Na hii wa Tanzania tujifunze sana. Kwa kweli tunatia hata aibu. Yaani mpaka nimekuwa napigiwa simu na baadhi ya Waislamu wa Ulaya, hivi Tanzania kuna Waislamu? Kwa sababu kuna vitu vingine vinatia aibu. Kuna huyu mama niliyemsilimisha mimi Mwanza. Nilimsikilisha Mwanza, huyu mama akapata mtihani mbaya sana. Huyu mama akapata accident ya gari, akagongwa. Akavunjika miguu yote, maskini ya Mungu. Wallahi billahi. Huyu mama alikuwa hana familia. Kasilimu, jamii walimtenga. Mama alikuwa analia ndani, anasaidiwa na majirani, bado msichana tu mdogo kama mnavyomuona. Hebu angalia. Unamuona miguu yake ilivyovunjika vunjika, nafikiri unamuona ndio miguu yake ilivyovunjika mwanzo. Na hiyo picha ya pili miguu yake imewekwa vyuma, unaona kuna vyuma. Sasa tuwekee ile ambayo sasa hivi Mungu amemuinua, amesimama. Unaona jinsi mama anavyotembea. Tayari mama amepona. Lakini huyu mama, hebu weka sauti yake huko, mama anashukuru na yeye. Weka sauti yake.
Asante kwa huruma yenu wote Waislamu mliojitolea kwa ajili ya mimi kupata huduma. Nashukuru Mungu nimeshaweza kukanyagia mguu mmoja, bado huu mmoja nimeambiwa nianze kufanya mazoezi na nimesharuhusiwa hapa hospitalini kwa ajili ya kutoka, ila nimekwama kidogo, ila nitatoka. Nashukuru Mungu mpaka sasa hapa nilipofikia ni nguvu za Allah. Asanteni sana, assalamu alaikum.
Kwa hiyo mama huyu, ndugu zangu Waislamu, baada ya kuvunjwa miguu, mimi alinipigia simu akiwa Mwanza, Sheikh, wewe kama baba yangu, nimevunjika miguu, mimi leo iliniuma, mimi maskini, sina mshahara, ni kiongozi wa dini. Nikamrusha kwenye channel yangu ya Sheikh Mwaipopo TV. Kwa kweli nisikitika sana. Waislamu waliokuwa wengi waliomsaidia ni Waislamu kutoka Ulaya, Marekani na Waislamu wa Oman. Mungu akulipeni. Mungu akulipeni. Mungu akulipeni. Narudia tena, Mungu, nasema hilo tu, Mungu akulipeni, na hii ndio dini. Mungu akulipeni, na hii ndiyo dini. Mtu asikudanganyeni Waislamu. Muislamu yoyote ambaye akerwi na Muislamu mwenzake, basi Uislamu wake una matatizo. Hivi jamani, sisi viongozi wa dini huwa tunajifaragua tu, tunataka tumsaidie nani? Mimi huwa nashangaa. Nashangaa sana. Hivi tumsaidie nani? Kama watu kama hao wameingia katika dini ya Mungu, wamevunjika miguu, tulishindwa Tanzania kumsaidia. Nikarusha mpaka Ulaya kule, watu ndio wakaanza kumtumia pesa. Na kama sio Waislamu wa Ulaya, huyu mama angeoza miguu na angekufa. Sisemi kwamba eti wao ndio wamefanya mama awepo. Mungu kafanya awepo, lakini sababu ni wao. Tusidanganyane. Sababu ni Waislamu wa Ulaya na Omani wamemsaidia huyu mama. Sasa leo angalia, na ameanza kutembea. Mama alikuwa ameshaoza miguu, waliunga operation ya kwanza ikashindikana, mama hela hana, yuko ndani maskini ya Mungu. Huyu binti kaniomba, nikamrusha kwenye channel yangu, Waislamu wakaumia sana Ulaya, wakaanza kumtumia pesa. Mama ameenda hospitali na hospitali anaenda kutibiwa tena hospitali ya kanisa Katoliki pale Mwanza Bugando. Pale Mwanza Bugando ndio ameenda kutibiwa, very very expensive. Lakini sisemi kwamba walimnyanyapaa, sitaki kuchuma dhambi, sitaki kutenda dhambi hiyo. Walimtibu kwa mapenzi makubwa, kwa sababu alikuwa analipa pesa na amelipa pesa yote, na jasho lililomfanya mama apone ni jasho la Waislamu. Mimi nikufariji dada yangu uko Mwanza, kama unaniona kupitia channel yangu, simama imara, mshike Mungu na mshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu wote mliosimama kunusuru maisha ya mama, mnayo fungu lenu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tufike sehemu kama viongozi wa dini tukubali kujidhiki, tulale njaa, tudhalilike juani, ili umma uliomwamini Mungu ulioko nyuma yetu upate. Na sifa ya kiongozi ni kuwa mwisho kupata. Na Waswahili wanasema kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu kwa kiongozi.
Sifa ya kiongozi ni kuwa wa mwisho kupata. Kiongozi huwezi kuwa wewe umenawiri tu na kula wa dini. Wewe sio kiongozi wa kisiasa. Sasa hiyo pepo utaenda vipi? Peponi utakwenda vipi kama wewe kila wakati umenawiri tu, unajifanya wewe bwana mkubwa? Wengine siku hizi wameleta staili, wana mabodyguard nyuma, wamesimamia huku na huku, kama vile mwanasiasa, kiongozi wa kisiasa. Wewe kiongozi wa dini wadumu upata wapi? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Mimi niwashukuru sana Waislamu mlioko nje. Mungu atakupeni sana riziki na atakupeni. Na mimi nakwambieni atakupeni na nakupeni. Wale wenye maisha magumu mnaohangaika kutafuta, Mungu atakupeni. Mliopewa mtapewa zaidi na kesho mtapata. Kwa hiyo mimi niwashukuru, nimelisema hili kwa kutaka kuwashukuru Waislamu mlioko Omani na mlioko Ulaya. Simamieni dini. Wacheni Waislamu wa Tanzania wanaofanya mzaha kwenye dini. Matajiri wanachezea dini, waacheni. Niwashukuru sana. Mungu awatangulie kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu awanusuru na mitihani ya kidunia. Mwenyezi Mungu akuepusheni na madhara yote. Mwenyezi Mungu akujengeni mapenzi na mahaba ya Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Bye bye.